Familia inanikera. Yaani bora hata usingezaliwa. Kila mtu analazimisha soma soma. Soma soma. Yaani mjomba, mama, baba, nani, kila mtu soma soma. Sasa kusoma ndo nini bwana, ananikera tu. Mimi sizoea maisha kitaani, afu muda wote soma soma. Kwanza kusoma ndo nini? Yaani mama analazimisha soma soma.
Soma, soma, soma.
Eh?
Soma, soma.
Wewe umetokea wapi?
Kisomo ndiyo ufunguo wa maisha yako.
Subiri kwanza mjomba.
Bila kusoma hufanyi kitu chochote katika haya maisha tuliyokuwa nayo.
Mjomba, hebu subiri.
Kisomo ndiyo kila kitu.
Sasa mbona unisikilizi sasa?
Yaani lazima usome.
Nyamaza sasa nikwambie, nikupe michongo midili ya Tanzania.
Huwezi kuninyamazisha, uwe bado ni mtoto sana, unapaswa urudi shule.
Kwanza wewe unakuja kukutisha tisha. Hivi mjomba, nikuulize swali. Uti wa mgongo wa samaki unaitwa neva. Unapatikana sehemu gani?
Ah, sasa mauti ya mgongo ya kazi gani? Ya kazi gani hayo?
Niambie. Uti wa mgongo wa samaki unaitwa neva. Je, unapatikana sehemu gani?
Sasa swali gani? Unapatikana kwenye mwili wa samaki.
Sawa. Maswali ya sayansi na English ni magumu. Twende basi kwenye Kiswahili. Kisawe cha chumvi ni nini?
Ni munyu.
Mungu wangu, wasaidie watu wako hao.
Wewe Mungu kafanyaje? Mungu kafanyaje? Pambavu. Mungu kafanyaje?
Haitwi munyu. Ni mkubwa wa jiko.
Pambavu wewe. Hivi mtoto. Kama.
Kwanza shule ndo nini?